Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Oh yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kocha mkuu kunako klabu ya Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa ameweza kufunguka kuwa licha ya kikosi cha timu hiyo kuweza kushiriki mashindano mengi tofauti, lakini hawajasahau michezo yao mitatu ya viporo kwenye ligi kuu bara ambayo wanataka kushinda ili kupanda mpaka kileleni kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, nafasi ambayo inashikiliwa na klabu ya Young Africans ambapo wako nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya pointi 49. Simba inakamata nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa imeweza kukusanya pointi 42 baada ya kucheza michezo 18 ikizidiwa kwa pointi 7 pekee na vinara wa msimamo wa ligi, ambapo hapa nazungumzia klabu ya Yanga ambayo imekusanya pointi 49 katika michezo yao 21 waliocheza mpaka sasa. Na kwa siku ya leo Jumatatu, Simba inatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na JKT Tanzania katika mchezo wa kiporo wa ligi kuu utakaopigwa katika uwanja Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Akizungumza mipango ya Gomes, ameweza kufunguka na kusema kwamba hivi karibuni ratiba yetu imetubana kidogo, kwani tumekuwa na michezo mingi ya michuano tofauti, lakini ni jambo zuri kuona tunapata matokeo mazuri kwenye michezo yote licha ya michuano mingi tulionayo, lakini nikuhakikishie bado tunakumbuka kuwa tuna michezo mitatu ya ligi ambayo lazima tushinde, kwani tunataka kushika usukani wa ligi katika kipindi hiki ambapo ligi inaelekea ukingoni ili kujihakikishia malengo yetu ya kutoa ubingwa msimu huu. Kumbuka bingwa mtetezi kunako taji hilo ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo waliweza kutoa taji hilo kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa ni sisi kusubiri na kuona kocha huyu ataweza kukiongoza vipi kikosi hichi ili kuhakikisha wanarudi katika nafasi yao ya kwanza. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapo ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote.